Sema ulikuwa ni wakati fulani ambao Lazaro rafiki yake na Yesu, mwili wake na maisha yake yalifika mahala kama yakawa yaendi sawa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini Lazaro akiwa hayuko sawa kiafya, dada yake Mariamu na Martha wakapaza sauti, wakapeleka ujumbe wakisema, Bwana, rafiki yake nyumbani huko ni mgonjwa. Wewe ndugu yako akiumwa, taarifa unapeleka kwa nani? Kwa mganga wa kienyeji? Nondo hiyo. Bwana atusaidie sana. Wewe ndugu yako akiugua unapeleka taarifa wapi? Kupiga ramli? Bwana atuhurumie sana. Biblia inasema Martha alipomuona ndugu yake anaugua, alipeleka taarifa zake kwa Yesu. Yesu aliposikia ule ujumbe akasema, ugonjwa anaougua rafiki yangu Lazaro, oh haleluya, sio ugonjwa wa kufa. We hivi ukiletewa habari kama hizo unaweza ukasemaje, mtumishi ulioko Kidawa, ndugu yako yuko ICU emergency, hajui anayeingia, hajui anayetoka, hajui mama yake, hajui ndugu zake, alafu napeleka ujumbe kwa mtu anakwambia, we ugonjwa anayeumwa mtu huyo sio ugonjwa wa mauti. We utasikiaje? Utampokeaje huyo mtu? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Eti mama, unaweza ukajisikiaje mtu anakujibu hivyo, wakati mtu hasemi tayari yuko ICU anapumulia mipira, afu naambiwa ugonjwa alionao sio ugonjwa wa kufa. Lakini Yesu alipopokea ujumbe huo, mwanaume wa wanaume, akawaambia wale walioleta habari, Lazaro huyo hapo, ugonjwa alionao wala sio wa kumpeleka hapo mnapofikiria nyie. Wakashituka. Biblia inasema wakati Yesu anapokea ule ujumbe, aliendelea kupanga mipango ya kwenda sehemu nyingine inayoitwa Yudea. Haleluya! Yaani anavyoona Yesu na unavyoona wewe ni tofauti. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuende hatua kwa hatua, ngazi kwa ngazi. Amen. Yesu ameletewa habari. Wale wakina Martha na Mariamu walikuwa sio wapagani, walikuwa wanamwamini, na kwa sababu walijua nguvu ya Kristo Yesu, ndiyo maana walienda kumpa habari ili awasaidie. Lakini Yesu kwa sababu hawezi kudirektiwa na mtu, aliendelea kupanga mipango yake ya kuwaambia wanafunzi, hebu twendeni huku nako tukafanye mambo mengine. Wanafunzi wakashtuka wakasema, niko kwenye sura hiyo hiyo, kama umekapo tutakuwa pamoja. Bwana, huko unakotuambia twende, kumbuka juzi juzi tu tumenusurika kupigwa mawe na hao Wayahudi huko, tena tutakapoenda huko itakuwaje? Wakiwa na maana wazingatie taarifa iliyotoka kwa Martha, waende. Yesu akawaambia hivi, si ni Mungu ndiye aliyeumba masaa 12 akaweka mchana akaweka na usiku. Nasi sio kwamba tunaenda usiku, maana anayetembea usiku hajui aendako, lakini anayetembea mchana anajua ni wapi anakoenda. Kwa hiyo tukiwaona tutajua namna gani ya kutembea. Haleluya! Wakati huo